رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل.
بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana tulizungumza kwa kirefu sana kuhusu aya mbili, aya ya 14 na aya ya 15 za suratu Taha. Ya kwanza ikisema innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah, la ilaha illa ana, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila mimi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kumwambia Musa alayhi salam katika lile bonde, fa'budni wa aqimis salata lidhikri, basi niabudu mimi na uilete swala sawasawa kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Tulizungumza ibada kwa maana yake pana, lakini ni swala kwa maana maalumu na mkazo aliotilia Mwenyezi Mungu juu ya swala miongoni mwa ibada nyingine, na tukaona nafasi ya swala ukilinganisha na ibada nyingine. Kisha tukaona aya isemayo inna saata atiyatun, hakika kiyama kinakuja, kiko njiani, kwa maana ya kwamba kila siku zinavyokwenda kiyama kinasogea zaidi. Lakini Mungu akasema akadu ukhfiha, nataka nikifiche hata kwa nafsi yangu. Na hii lugha tukasema inamaanisha usiri wa siku ya kiyama, namna Mungu alivyouweka. Fa akadu hapa kwa maana ya uridu, nataka nikifiche. Lakini haina maana kwamba kiyama kimefichika hata Mungu hakijui, kwa sababu anayepanga ni yeye. Lakini ni mubalagha, ni kutia chumvi tu katika kuonesha maana ya kufichwa kile kiyama. Ndio tukasema hata mitume hawajui. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajui siku ya kiyama, malaika hawajui vile vile kwamba itakuwa ni siku gani. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anakificha kiyama? Mungu akasema litujza kullu nafsin bima tas'a, ili kila nafsi ilipwe kwa kadri ya vile itakavyofanya. Ufanye amali zako kwa uhuru, si kwa kuhofu kwamba kesho ni kiyama. Ujiandae japokuwa hujui kiyama ni lini. Ndipo tuliposema ni mfano wa kifo cha binadamu kuwa ni lini kimefichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lau kingedhihirishwa basi binadamu pengine karibu wote wangekuwa waumini, wangekuwa malaika. Tukasema ni sawasawa na Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku wa kukadiria amali za waja. Vile vile ni usiku uliofichwa ili mja afanye ibada katika nyusiku zote za mwezi wa Ramadhani na wala asilenge siku maalum. Lakini mifano tulioitoa katika aya hii ya pili, tulisema kwamba, na hii ndiyo nukta muhimu kabla hatujaendelea na darasa yetu, kwamba maisha ya duniani ni mafupi sana, lakini hawezi kujua ufupi wake mpaka awe mtu yuko nje ya dunia. Lakini madhali bado uko duniani, huwezi ukatathmini kadri ya ufupi wa maisha ya duniani. Lakini tuliona aya mbalimbali. Aya ya kwanza tuliona aya ya yule aliyefishwa, mmoja katika mitume manabii, kafishwa miaka 100. Majibu yake alipoulizwa akasema labithtu yauman au ba'dha yaumin, kwamba mimi katika kifo changu nimechukua muda wa siku au sehemu katika siku. Tukaona mfano wa Ashabul Kahfi, hawakufishwa, walilazwa tu na Mwenyezi Mungu, lakini walipoulizana wenyewe, kam labithtum, mmechukua muda gani katika kulala? Majibu yakawa labithna yauman au ba'dha yaumi, tumelala kwa kipindi cha siku au sehemu ya siku tu. Kisha tukaona siku ya Kiyama, pindi hasa watu waovu watakapoulizwa kwamba duniani mliishi muda gani, Mungu anasema majibu yao yatakuwa labithna yauman au ba'dha yaumi, tuliishi duniani siku au sehemu katika siku. Ndio tukasema kwamba hawezi kujua ufupi wa maisha ya duniani ila yule ambaye kishatoka nje ya dunia. Tukatoa mifano katika taaluma ya fizikia, wanapozungumza kuhusu uhusiano wa zama na mahala, kwamba ni kitu nisbi, ni kitu relative, yani huwezi ukatathmini zama bila mahala. Kwa hivyo tunapotathmini muda wa duniani ni kwa sababu tuko duniani. Tukiwa nje ya dunia, makisio yetu ya muda hayatokuwa sawasawa na kuwa ndani ya dunia. Sasa Mungu anatuambia tukitoka tutagundua kwamba muda wa dunia kumbe ni mfupi sana. Ndio tukatoa mifano tukasema, narudia tu kwa haraka haraka, lau kama watu wakilazwa wote mara moja, kisha Mungu akawafufua baada ya lisali moja, lakini alipowafufua akavifanya vitu vyote akiwemo yeye ni vikubwa mara 100 au hata 1000, binadamu wale hakuna atakayegundua kwamba kuna mabadiliko. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ni vyote vimebadilika. Atakayegundua ni yule atakayekuwa nje ya sayari ya dunia, Ndio anaweza kusema dunia, mbona sayari imekuwa kubwa, mbona viumbe vimekuwa tofauti, lakini aliyekuwa ndani hawezi. Na tukasema kwa mfano wa mtu aliyekuwa katika basi na mwingine yuko katika basi jingine, basi la kwanza linakwenda spidi 120, la nyuma linakwenda spidi 100. Huyu wa nyuma akitizama basi la mbele analiona linakwenda spidi 20, tofauti ni spidi 20 ndizo atakazoziona, kwa sababu ya uhusiano wa zama na mahala alipo mtu. Na yule wa mbele ataliona lile la nyuma linakwenda kwa kadri hiyo hiyo, kwa maana ile sehemu. Atakayeona uhalisia ni aliyekuwa nje ya basi mbili zote, amekaa pembeni ya barabara, ndio anaweza kuona zile kasi. Kwa hivyo kuna uhusiano baina ya muda na zama, mahala alipokuwa binadamu. Na ndiyo maana kwamba anaweza mtu kusafiri leo kwenda mahala akafika jana. Hii inategemea anakwenda sehemu gani na chombo alichokipanda kina kasi gani. Kwa hivyo akaondoka leo Alhamisi, lakini akafika Jumatano kule anapokwenda, kwa sababu ya kasi ya chombo na pale anapokwenda. Kwa hivyo kafika Jumatano, lakini yeye aliondoka Alhamisi na Jumatano njana. Sasa kuna uhusiano wa sehemu na nyakati, ndio tunasema ni uhusiano wenyewe, yani ni kadhia nisbia, ni relative. Hauwezi ukadetermine kila mahala zama zile zile. Sasa binadamu atagundua siku ya Kiyama kwamba maisha yake hapa duniani yalikuwa ni mafupi sana, lakini kwa bahati mbaya hawezi kugundua mpaka aondoke duniani. Sasa nukta muhimu tuliisema, na mimi narudia kwa sababu darsa zetu za Ramadhani mwaka huu tunajaribu kuzungumza hasa upande wa kiroho na kumjenga binadamu. Mazungumzo ya Mungu ndani ya Qur'ani ni kujitahidi, ikisihi kusema hivyo, kumzindua binadamu kufahamu haya kabla hajatoka duniani. Kwa hivyo ni rehma ili uyafahamu. Sasa katika maneno ya awali kabisa aliyomwambia Mwenyezi Mungu Musa, alimwambia inna sa'ata atiyatun, hakika kiyama kinakuja. Aya nyingine za Qur'ani, iqtaraba linnasi hisabuhum, kwamba kuhisabiwa binadamu kuko karibu, kumekaribia. Sasa binadamu anaweza kuuliza, tangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashushiwe Qur'ani mpaka leo karne 14 bado Qur'ani inasema kiyama kimekaribia. Taban, kwa kipimo cha Mungu kiyama kiko karibu sana, na ndio maana tunaambiwa makisio ya siku ya kiyama kwamba siku mbele ya Mwenyezi Mungu ni ndefu sana ukilinganisha na siku hapa duniani. Na wewe ukitoka tu nje ya sayari ya dunia utaona kwamba dunia ukilinganisha na sayari zilizokuwa nyuma yake muda wake ni mfupi, inazunguka mara moja, usiku na mchana unakwisha mara moja. Lakini Pluto kule na nyingine na nyingine, kila inapokuwa mbali na jua, basi siku yake inakuwa ni ndefu zaidi, inachukua muda mrefu zaidi. Sasa kwa vipimo vya Mwenyezi Mungu na uhalisia ulivyo, kiyama kiko karibu sana. Lakini sisi tulokuwa ndani tunazunguka na hii dunia tunaona bado tuna muda sana, mpaka pale tutakapotoka nje ya dunia hii ndipo tutagundua kwamba hatukukaa ila muda mfupi sana hapa duniani. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, akadu ukhfiha, nataka nifiche hiyo siku ya kiyama hata juu ya nafsi yangu. Tumesema ni mubalagha wa usiri wa siku ya kiyama ni lini? Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili kila nafsi ilipwe kwa kadri ya vile itakavyofanya. Fala yasuddannaka anha, wasikuzuie na kuamini siku ya kiyama. Man la yu'minu biha, wale ambao hawaamini kuwepo siku ya kiyama, wasikuzuie wewe kuamini. Wattaba hawahu fatarda, Asikuzuie asiyeamini siku ya Kiyama na ambaye amefata matamanio yake akaangamia. Tukitizama aya hii tutagundua kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Musa kwamba na asikuzuie kuamini siku ya Kiyama yule ambaye haamini kuwepo kwa Kiyama kama Firaun. Kisha akasema wattabaa, la yu'minu ni fi'lu mudari, ittabaa ni fi'lu madhi. Ambaye haamini na alifuata matamanio yake. Sasa hapa wanasema mufassirun, ina maana kwamba kutokuamini siku ya Kiyama ni matokeo ya yeye kufata matamanio yake. Na ndipo tuliposema kwamba nafsi ya binadamu mbali na sheitani, nafsi ya binadamu imeumbwa katika tabia ya kumshawishi binadamu kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sasa sababu ya kutokuamini siku ya Kiyama ni kufata matamanio ya nafsi yake. Na kwa kuwa haamini siku ya Kiyama, inaathiri katika amali zake. Yaani Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kumfanya kumshawishi binadamu awe mwema. Moja katika njia ni kumkhofisha, na njia nyingine ni kumpa tamaa. Kumkhofisha ni kama vile kumkhofisha na Kiyama na hisabu itakavyokuwa, namna gani ule wasifu wa jahannama, namna ulivyokuwa. Namna ya kumtia tamaa ni kumweleza pepo na yale malipo yaliyokuwa ndani ya pepo na maisha mazuri ya duniani na akhera. Sasa binadamu wana tofauti. Kuna mwingine kila utakavyomtisha anakuwa sugu zaidi. Kama watoto unawalea, kuna mtoto mwingine hawezi kusikia mpaka atiwe viboko. Mwingine la, ukimuonyesha tu upole na urafiki tayari umemmiliki. Sasa binadamu wako sampuli. Kwa hivyo Mungu katumia nyenzo zote, na utaona kwamba kule kutoamini siku ya Kiyama kuna influence behavior za mtu, kuna athiri tabia. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule anayekadhibisha siku ya malipo? Ni yupi huyo? Fadhalika alladhi yad'u alyatima wala yahuddu ala ta'ami almiskin, mpaka mwisho wa sura. Kwa hivyo kule kukadhibisha kwake dini kumepelekea yeye kufanya vitendo vya sampuli ile. Kwa hivyo Mungu anakuambia hivi, ukitaka kumtambua anayekadhibisha siku ya malipo utamuona katika vitendo, kwa sababu kawaida kule kuamini vile vile kuna shawishi tabia ya mtu. Sasa Mungu anasema, ewe Musa na kila anayesoma Qur'ani, wasikuzuie wasikukengeushe na kuamini siku ya malipo wale ambao au yule ambaye haiamini na alifuata matamanio yake akaangamia. Mwisho wa kufuata matamanio ni kuhiliki. Yapime matamanio ya aina yoyote ile, hatima yake ni kuhiliki. Na ni kwa sababu tabia ya matamanio hayana kikomo. Ndio leo kuna lugha ya uraibu, mtu kuwa mraibu wa jambo. Kwa mfano madawa ya kulevya, tangu ilipokuwa dozi yake ni ndogo, ikawa ile dozi haimpi ile raha anayotaka, akaongeza tena, akawa ana relax. Baada ya muda pia ikawa hapati ile ladha anayotaka, akaongeza dozi, akafikia sindano, hatimaye ile ladha inampeleka katika kifo. Vile vile mlevi, tangu ilipokuwa glasi moja inamlevya ikawa haimlevi tena, akaongeza chupa, chupa mbili, kreti, hatimaye nini? Ni kuhiliki. Vile vile katika mambo ya zinaa na mengine na mengine. Na maisha halisi yanatufunza kwamba matamanio hayashibi, hayashibi, utaongeza dozi yake tu. So mimi nikishakuwa na nyumba mashallah sampuli na nini tena siibi. Ukishamaliza Unaona kwamba unahitajia tena zaidi. Kwa hivyo mpaka mwisho unahiliki. Kwa hivyo anayefuata matamanio hatima yake ni kuhiliki. Lakini ikiwa ni lile alilosema al-Imam Ali, al-qana'atu kanzun la yafna, kwamba kukinai na kile ulichokuwa nacho haina maana, usitafute cha ziada, kwa sababu cha ziada kitasaidia watu, kitasaidia ndugu, kitajenga silatur rahim, utatoa zaka, utatoa khumsi, lakini isiwe vinakumiliki na kukuongoza. Sasa Musa anaambiwa kwamba usiwafate watu sampuli hiyo, kwa sababu wamefuata, wamekufuru siku ya malipo na wakaangamia kwa kufata matamanio yao. Kisha Mungu akamwelekea Musa akimwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, na ni nini hiko katika mkono wako wa kulia ewe Musa? Taban Mungu anamuuliza swali na yeye anajua majibu yake, na anayeulizwa anafahamu kwamba Mungu anajua. Hii aya tuliwahi kuisoma katika darasa zetu zilizopita, na tukasema alichokuwa nacho mkononi Musa ni fimbo. Fimbo ile ina historia, na historia inatufunza kwamba Shuaib alayhi salam alipomgundua kwamba huyu ni Musa ambaye atakuwa ni nabii mtume, aliliweka siri katika moyo wake, kwa sababu yeye tayari alikuwa akifahamu kwamba fimbo alokabidhiwa ataipokea mtu ambaye atakuwa ni nabii. Kwa hivyo fimbo ile aliichukua kwa Nabii Shuaib alayhi salam. Lakini Musa mwenyewe anajua ni fimbo yake ya kawaida ya kufanyia shughuli zake. Hakujua ni siri gani ya Mungu katika fimbo ile. Sasa Mungu anaanza kwa kumuuliza swali, wama tilka biyaminika ya Musa, na ni nini hiko katika mkono wako wa kulia ewe Musa? Musa anamjibu Mungu akimwambia, qala hiya asaya, akasema hiyo iliyokuwa mkononi mwangu ni fimbo. Na haya majibu yalikuwa yanatosha, kwa sababu kaulizwa nini, kasema mfimbo. Lakini hakukomea katika majibu hayo, akaendelea kusema atawakkau alaiha, na iegemea, maanake nikichoka na iegemea. Wa ahushu biha ala ghanami, na ninapuria, ninatikisia mti ili uangushe majani matawi yake kwa ajili ya kondoo wangu na mbuzi wangu. Neno ghanam katika lugha ya Kiarabu linakusanya kondoo na mbuzi, na ndio maana tukasema kwamba lugha zinatofautiana katika upana na ufinyu wake. Lugha nyingine inaweza ikawa ni pana kiasi kwamba binadamu mpaka awe mzee ana majina mengi. Mathalan, akiwa mtoto ana jina fulani, akipanda umri fulani ana jina fulani, akifikia umri fulani. Huu ni upana wa lugha. Pengine lugha nyingine katika kumuelezea mtu katika marhala fulani kuna neno moja au mawili tu. Sasa unapotaka kuhamisha lugha moja kwenda katika nyingine, unaweza ukagundua kwamba kuna kikwazo hapa, na ndio maana watu wanasoma taaluma ya translation, kutafsiri. Na ndio maana tukasema, na haya tutayaona mbeleni, kwamba hawa mitume kuacha Muhammad na wengine wachache hawakuzungumza Kiarabu, walizungumza lugha zao nyingine, nyingine hazijafafanuliwa, labda ni Kiibrania na lugha nyingine. Lakini Mungu alipoishusha Qur'an na ananukuu masimulizi kuhusu wao, anayaleta katika lugha ya Kiarabu na kuteua lugha ya Kiarabu kuwa ni lugha itakayobeba ujumbe wake ila yaumil qiyama, kuna hikma. Na Mwenyezi Mungu pengine kaona kwamba ile risala yake itafika kwa ufasihi zaidi kupitia lugha hii. Kwa hiyo Musa hakuzungumza Kiarabu, lakini neno ghanami, wewe unapokuja Kiswahili utasemaje? Utaona ufinyu wa lugha hapa. Ukisema mbuzi wangu umekosea, ukisema kondoo wangu umekosea.
Kwa sababu neno ghanam lina maana ya mbuzi na kondoo. Kwa hivyo hili neno katika Kiarabu limekusanya vyote viwili. Kwa hivyo alisema katika kazi, na kama tutakavyoona baadaye namna ambavyo tofauti za lugha zinaathiri kufikisha ujumbe. Aliposema ghanami alikusudia kondoo na mbuzi. Kwa hiyo alikuwa na mifugo yake ambayo ni kondoo na mbuzi. Kataja kazi mbili, naegemea lakini naweza kupuria majani katika mti ili mifugo yangu hii kondoo na mbuzi iweze kupata chakula. Lakini akaingia uzito kuendelea kutaja. Hakuulizwa kazi za fimbo yake, yeye aliulizwa ni nini hicho. Kwa hiyo kusema fimbo ilikuwa inatosha, kataja kazi. Lakini binadamu mara nyingine unaweza ukaona haya ukafupisha. Akaona anatoka nje ya mstari, akasema waliyafiha maaribu ukhra, na mimi kupitia fimbo hii na kazi nyingine na manufaa mengine mengi. Fimbo unaweza ukaitumia kutembea, ukaiegemea, sehemu ya uzito wako kidogo ukauachia, si kwenye miguu tu, ukaachia kwenye fimbo kidogo wakati unatembea. Unaweza ukaitumia kama silaha. Wafugaji wale, kama kuna mdudu yoyote mkali akatumia kama silaha. Anaweza akaitumia kubebea kuni. Anaweza kuitumia mathalan kusogeza majani sehemu ili yapite. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi ambazo ilikuwa hakuna haja ya kutaja, lakini hakuuliziwa shughuli yeye. Na Mungu lengo lake lilikuwa ni kutaka kumpa kazi ya ziada ya hiyo fimbo ambayo yeye haijui. Kwa hivyo akakomea pale. Lakini mufassiruna wanasema kwamba ile raha ya kuzungumza na Mungu, alikuwa na tamaa ya kurefusha mazungumzo, ile tamaa ya kufanya mazungumzo yasikatike. Taala Allahu anil amthali, Mungu hapigiwi mifano. Lakini ikiwa unazungumza na mtu ambaye ni rafiki wa karibu, pengine kuna upendo wa hali ya juu, mara nyingine unasahau muda unaozungumza naye, unatamani neno jingine lizue lingine na jingine na jingine. Sasa huyu alitaka kurefusha mazungumzo na Mungu, alikuwa anasikia raha ya mazungumzo. Hapa hakuna hadithi tena au ajida ala nari huda jadwatan shihabin qabasin, masala ya kijinga cha moto alichokifuata tena yamekwisha hapa. Na yeye vile vile akilini hakuna hilo tena, kwa sababu alichokifuata ni kingine na alichokipata ni kikubwa zaidi, kimemtoa kabisa katika duara la kile alichokuwa akifikiria awali. Mwenyezi Mungu anasema qala hiya asaya, akasema hiyo ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, ninaitegemea mimi, wa ahushu biha ala ghanami, na ninapuria majani katika miti kwa ajili ya mbuzi na kondoo wangu, waliyafiha maaribu ukhra, na nina manufaa au kazi nyingine kupitia fimbo hiyo. Mungu akamwambia qala alqiha ya Musa, itupe ewe Musa, itupe chini hiyo fimbo ewe Musa, bila kuambiwa kwamba matokeo ya kuitupa itakuwa nini. Itupe. Alipoitupa tu ikafika katika ardhi, si fimbo tena. Ile kutua tu katika ardhi haikuwa fimbo tena. Mwenyezi Mungu anasema faalqaha, basi akaitupa. Fa idha hiya hayyatun tas'a, tahamaki. Idha katika lugha wanaita idha alfujaiya, tahamaki, ghafla imekuwa ni nyoka anayekwenda mbio, tasa. Na hapa ndipo ambapo utaona Qur'ani katika sura nyingine pametumika neno lisilokuwa hayya. Kwa mfano neno thuban limetumika katika aya takriban mbili katika Qur'an. Neno janun ukisoma kwa mfano katika surati Al-Qasas, Mungu anasema Wa alqi asaka, na tupa fimbo yako. Kisha Mungu anasema falamma raaha tahtazu kaannaha jannun, alipoiona inatikisika kana kwamba ni nyoka. Lakini sasa katika lugha ya Kiarabu ukisoma Qur'ani, katika kisa cha Musa pametumika maneno matatu: jannun, hayatun, thubanun. Na haya yote katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti japo ndogo ndogo. Alipokuwa na Firaun sasa anaifanyia kazi ile fimbo, Mungu anasema wa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin, akairusha fimbo yake tahamaki ikawa ni thubanun mubin. Thuban sasa si nyoka, Kiswahili itabidi tuseme joka, manake si mdogo. Na hapa ndipo utakapoona kwamba mufasiri wetu wa Kiswahili wanatakiwa vile vile wawe ni wataalamu wa lugha yao, ili wakifikia maneno yale wajue namna gani watayaleta yale maneno ambayo yanawakilisha kihalisia yale maneno. Tumewahi kutoa mifano tukiwafundisha vijana kwamba wewe kazi yako ni kutafsiri lugha fulani kupeleka lugha nyingine. Umefikia mahala unatafsiri kazi ya watu, pengine hata ni ya kifasihi. Yule mwandishi kaandika, akafikia mahali akaleta msemo wa Kiswahili, akasema mwamba ngozi bwana huvutia kwake. Sasa wewe unataka kumwandikia Mwarabu, Mwarabu hana msemo huo, si katika culture yake kuzungumza habari ya mwamba ngozi huvutia kwake. Wewe utamwambia nini katika ule msemo ili na yeye apate mafuhumu ile? Ndipo wanapofunza kwamba tafuta sasa na wewe msemo wa Kiarabu, kwa sababu misemo inapeleka maana. Sasa utaweka msemo ambao hakuusema mwandishi yule, lakini una maana ile. Kwa mfano, kullun yajurru an-nara ila qursihi, kila mmoja huvutia moto upande wake. Ni msemo wa Kiarabu kwamba watu wanapoota moto kila mmoja anataka moto uwe karibu na yeye zaidi. Sasa ukiutizama unaleta maana ile ile, yarhamukallah. Hapa ndipo wanaposema kwamba unapotafsiri uwe lugha zote mbili, sio wewe ni mzungumzaji tu, bali umezisomea, kwa sababu kuna kuzungumza Kiswahili na kuna kusomea Kiswahili. Tunaposomea sisi Kiarabu tunaweza kuwafundisha Waarabu kanuni za lugha kama hajaenda shule. Lakini na sisi tunapoacha kusoma Kiswahili kwa sababu ni Waswahili, anayesomea Kiswahili anaweza kutufunza sarufi ya Kiswahili japo si Mswahili. Ndio utaona kamusi za kwanza za Kiswahili zimeandikwa na wazungu, zile kanuni za lugha zimeandikwa na wazungu katika lugha yetu. Sasa ndio nilipokuwa nkija nikitizama neno thubanin kwa mufassirina wamesema nyoka. Sasa nyoka huyu na nyoka yule wana tofauti gani? Kwa sababu thuban Mungu alimpa train Musa alayhi salam, aliporusha fimbo yake ilikuwa ni nyoka, nyoka pengine mdogo au wa saizi ya kawaida. Hayatun janun, amesema kaannaha janun, kana kwamba ni kijoka kinyoka kidogo, kwa sababu kina suratul haraka, kinaweza kwenda mbio. Sasa alikuwa ni nyoka wa kadri ya kati, lakini kaannaha janun, kama vile kanyoka kadogo anaweza kwenda mbio mbio. Sasa hii ilikuwa ni treni kwake, lakini ilipokuwa sasa ni kutekeleza, Sayyid Al-Mudarrisi, Ayatullah Al-Mudarrisi anasema lilikuwa joka si la kawaida, kubwa sana, kiasi cha kutisha wale waliokuwa pale. Lakini ni wakati gani? Ni wakati aliporusha fimbo yake mbele ya Firauni na wachawi. Pale Mungu hakumfanya nyoka wa kawaida, ilikuwa nyoka, kwa sababu hapa sasa linafanya kazi iliyodhamiriwa na Mungu. Ama kule tayari kishafaulu yeye mwenyewe aliogopa. Aya nyingine anasema wala mudbiran wala yuaqib, Katika Suratul Qasas aligeuka akikimbia na wala hakurudisha uso wake hata kulitizama. Maanake kuna kukimbia uangalie nyuma, yeye hakuangalia nyuma kwa sababu ndio mwanzo, na nyoka mwenyewe hakuwa joka. Sasa kule likawa ni joka, lakini Musa mtulivu, kwa sababu kishapata darasa, kishafaulu kozi, anajua yanayojiri. Kwa hiyo Mungu akalifanya joka sasa kule. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaona upana wa lugha, na pindi lugha nyingine inapokuwa finyo inashindwa kuwakilisha zile maana. Wallahu aalam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea akisema, qala hiya asaya, tumesoma. Qala alqiha ya Musa, akasema Mwenyezi Mungu itupe ewe Musa. Fa alqaha, akaitupa. Fa idha hiya hayyatun tasa, tahamaki imebadilika kuwa ni nyoka anakwenda mbio. Musa kaogopa kibinadamu, na Qur'ani katika aya nyingi zinaonesha kwamba alipatwa na mshtuko. Sasa unasema alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah, kwamba Mungu anawasifu wale wanaopeleka risala zake na wanamuogopa yeye peke yake, hawaogopi kingine ila Allah. Vipi yeye kaogopa? Taban, katika kuogopa hapa kuna message ya kwamba hawa mitume ya Mwenyezi Mungu kwanza ni binadamu, ni binadamu kimsingi, ni bora wa binadamu sawa, lakini lile la msingi la kuwa wao ni binadamu tunashirikiana nao, yani wanakula, wanashiba, wanalala, wanawaendea ahli zao, wanapata watoto, wanapata maumivu, wanashikwa na homa, wanaweza kuugua kama binadamu mwingine. Katika sifa hizi wanazo na wao kama binadamu. Mungu hakuwafanya ni malaika wanaotembea, wana sifa za kibinadamu, lakini sasa wao wamevuka ile hatua ya kawaida ya binadamu katika ukamilifu aliokusudia Mwenyezi Mungu binadamu kuufikia. Wameweza kuzimiliki nafsi zao. Kwa hivyo hofu ilimuingia, lakini hakuna asiyejua Musa yule shujaa anayesimuliwa habari zake. Na ndio maana tukasema katika darasa yetu iliyopita kwamba lau kama ingekuwa ni wewe, hali yako ingekuwa vipi? Pengine ni kuzimia, pengine ni kifo. Kwa sababu taswira tunayoiona sisi si ya kawaida. Katika kiza hakuna mtu, baridi kali, pengine mvua kama wanavyosema baadhi, kisha ufike mahala usikie sauti na unafahamu hakuna anayekujua eneo lile, we hali yako ingekuwa vipi? Kwa hivyo utaona hata katika hali hiyo kuweza tu kuzungumza na Mungu, ile hofu imemtoka, inaonyesha namna alivyokuwa shujaa mtu huyo. Kisha alipoambiwa na Mungu, chukua fimbo yako bwana, usiogope, mimi na wewe bado tungekuwa hatuamini kwamba ni yule nyoka niende kwamba namshika kwa imani ya kwamba hakuna madhara, kisha abadilike awe ni fimbo kama alivyokuwa awali. Japo Mungu kakuambia, kwa sababu si huyu Mungu anayetuambia kila siku na bado tunakwenda kinyume. Ndio huyo huyo angekuambia vile vile siku hiyo. Kwa hivyo utaona kwamba kadri ya imani ya mtu na kadri ya imani ya Musa, alimuelekea nyoka yule kumshika, na kweli aliposhika ameshika fimbo. Hiki ni kiwango cha imani cha hali ya juu. Tizama Musa kama tutakavyoona kwamba Musa ameshawaokoa Bani Israil, anakwenda mbio, na huku nyuma Firauni anakuja na jeshi lake. Wamekwenda wamefika mahala ni maji, ni bahari, hakuna pa kwenda. Wewe hali yako ingekuwaje? Na jeshi kule la Firauni linakuja, na nyie hamna chochote, hamna silaha za kupambana nalo, mlikuwa mkienda mbio, lakini mbele mmekuta hakuna njia, ni maji. Na wale waliokuwa na Musa wanasema inna la mudrakun, tutakamatwa bwana.
Sasa we kiongozi utasemaje? Mungu Musa kana kwamba kishaambiwa na Mungu, hakuambiwa na Mungu, ile imani yake kasema kalla, kamwe haiwezekani, inna ma'iya rabbi, hakika pamoja na mimi yuko Mola wangu mlezi. Hii ni kadri ya imani, na utaona katika maisha yetu ya kila siku sisi mangapi Mungu kishayasemea yakitukabili hatumuoni Mungu wakati huo. Hata ukikumbusha, lakini bwana Mungu si anasema hivi, anasema lakini bwana, lakini unatafuta excuse nje ya yale Mungu alosema. Hiyo ni kadri ya udhaifu wa imani yako. Sasa haya maisha yetu ya kila siku vile vile sisi tunakabiliwa na bahari kama iliyomkabili Musa, lakini mara nyingi tunaanguka. Ni fursa kwamba bwana, mimi bwana nisipopata fursa hii haiji tena. Na nikakwambia haitokuja tena. Unayakwaa mambo kisha unakuwa katika wanaojilaumu baada ya hapo. Kwa hivyo kadri ya imani ya Musa na ushujaa tunauona hata katika haya ambayo Mungu anamwambia usihofu. Qala khudhha, Mungu akamwambia khudhha, sio asa tena sasa. Sasa ukashike lile joka au nyoka, wala takhaf, wala usihofu. Kwa nini? Sanuiduha sirataha alula, tutamrejesha huyo nyoka katika hali yake ya awali. Kwa hivyo kwa ushujaa alisogea na akaelekea kushika, na kweli ikarejea kuwa ni ile fimbo yake. Kwa hivyo katika haya tunaona pia ushujaa wa Nabii Musa alayhi salam. Kisha Mungu akaendelea akimwambia wadhmum yadaka ila janahik, naweka mkono wako, wanasema wakulia mufassirun, wadhmum yadaka ila janahik, naweka mkono wako katika kwapa lako. Neno janah lilotumika hapa ni mbawa, na binadamu hana mbawa, hana mabawa kwa lugha nyingine. Lakini mikono imefananishwa na Mwenyezi Mungu kama mbawa, mikono ya binadamu. Na Mungu katumia neno hili wadhmum yadaka ila janahik, kwamba weka mkono wako katika tuseme kwapa lako. Ukishaweka, ukiutoa tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema takhruj baydaa, utatoka ni mweupe wenye kung'aa. Na vile vile hili neno tukilitizama katika Qur'ani, katika kusimulia haya, tunakuta Mungu katumia maneno matatu tofauti. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine kasema usluku yadaka fi jaybik. Usluk sio wadhmum, usluku yadaka fi jaybik. Na pale hapakusemwa janahik, bali pamesemwa jaybik. Jaibi ni mfuko. Ndipo maulamai wanasema kwamba katika mavazi waliokuwa wakivaa wakati ule, mifuko ilikuwa maeneo ya ndani imejificha chini ya kwapa, kwamba mtu akiweka fedha zake anaziweka katika mfuko ambao umejificha ndani ya nguo chini ya kwapa. Kwa hivyo alipokuwa akisema fi jaibika, Musa anaelewa nini maana fi jaibika, kwa maana lile eneo ambalo mtu anaweka vitu vyake muhimu katika nguo yake. Sasa aya ya kwanza imesema janahik, ya pili imesema jaibik. Ndio tukasema yale maswali sasa, lipi ndio sahihi? Alisema jaibi au alisema janahi? Tulisema istintaji ambayo tunaiona, wallahu alalim, na yenyewe ina nafasi kwa hakika, ni kwamba hakusema kwa lugha ya Kiarabu, makusudio yalikuwa ni yale yale, lakini Mungu kayaeleza kwa neno jaibi, kayaeleza kwa neno janahi, kwa sababu maana zote zinasaidia msomaji wa Kiarabu kuelewa makusudio. Kwa hivyo ametumika udhmum, adkhil, usluk, maneno matatu: wadhmum yadaka ila janahika, wadhmum yadaka ila janahika, usluku yadaka fi jaybika, adkhil yadaka fi jaybik. Haya maneno matatu Yametumika katika aya mbalimbali katika Qur'ani neno wadhmum, usluk, adkhil, na yote yana maana hiyo hiyo moja. Na kwa kuwa neno halikutumika la Kiarabu, huna hoja ya kusema huyu Mungu anasimulia vipi, kilichosema nkipi? Mungu anakunukulia yale yaliyosemwa uyalete katika maana, yote yana maana moja. Sasa Mungu anamwambia ukishaingiza mkono wako katika kwapa lako, sehemu ya kwapa lako, mkono mmoja wa kulia, takhruj, jawabu talabi, utatoka huo mkono beidha, mweupe, unang'aa, una nuru, una mwangaza. Mungu anasema min ghairi su'in, pasina madhara. Baadhi wanasema kwa sababu maradhi ya mbalanga yalikuwa maarufu sana kipindi kile mpaka wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Na mbalanga mtu ilikuwa mwili wake ngozi unakuwa mweupe kama vile unatoa unga. Kwa hiyo ni ishara kwamba si maradhi. Lakini Sheikh Nasir Makarim Shirazi anasema ni zaidi ya hivyo. Makusudiwa min ghairi su'in, pasina madhara, ina maana kwamba ule mwangaza hata anayetizama hawezi kudhurika na mwangaza ule. Hakuna madhara yoyote yanaweza kupatikana kwake yule na kwa yoyote atakayeona mwangaza ule. Lakini ilikuwa ni moja. Sasa hapa tumejifunza miujiza miwili tu miongoni mwa miujiza aliopewa Musa, fimbo na mkono wake. Hizi ni silaha anazopewa kwenda kupambana na taghuti Firaun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema takhruju baydaa min ghairi su'in, utatoka pale ushabadilika, utakuwa mweupe pasina madhara. Ayatan ukhra, huko kutoa mkono ukang'aa ni ayatun ukhra, ni muujiza mwingine, ni ishara nyingine ya pili baada ya ile ya kwanza, ambazo zitakusaidia wewe kwenda nazo kwa Firaun. Mungu kisha anasema linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuoneshe katika alama zetu kubwa. Sasa leo katika darasa yetu tutaishia hapa kwa sababu tunahitajia mazungumzo marefu katika aya hii, linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuoneshe katika ishara zetu kubwa. Makusudio ya ishara kubwa hapa ilikuwa ni fimbo na mkono, si ndio? Kaziona. Lakini Mungu kaziita ni ishara kubwa. Tukisoma Suratul Isra, Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ile Israi ilikuwa ili yaonyeshwe aya za Mwenyezi Mungu, alama zake. Mi'raj katika surati An-Najmi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, hakika Muhammad alipokwenda katika safari yake hiyo ya Mi'raji aliona katika ishara zake, ishara za Mola wake mlezi zilizokuwa kubwa. Kisha Mungu anasema kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal arda, nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Vivyo hivyo tunamuonyesha Ibrahim malakuti, ambayo tutaona maelezo yake, tumeshawahi kudokeza, ya mbingu saba na ya ardhini, ili awe miongoni mwa wale wenye yakini. Naona leo tukomee hapa katika darasa yetu, ili kesho insha Allah au pengine Jumamosi tuweze kuendelea kuanzia hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, taban kama kawaida fursa ni ya maswali, lakini nitapenda tu kutoa maelezo juu ya moja katika maswali ya jana.
Niliahidi maswali kadhaa, lakini kwa bahati mbaya nikayasahau. Nilikumbuka moja tu, naweza
Subscribe, like na comment.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟